Yes, hizi ni taarifa zilizotujia hivi punde kutoka kule timu ya wananchi ya Jangwani, Dar es Salaam Young African. Huyo ni msemaji la mabingwa wa nchi Antonio Nugazi kwenye ukurasa wake wa Instagram ametoa maelezo haya, na sasa amerudi rasmi timu ya Dar es Salaam Young African, ambapo hapo mwanzo ilisemekana kwamba ametoka katika nafasi yake hiyo nyazifa yake. Kwa hiyo katika dondoo na tetesi, Nugazi amerudi Dar es Salaam Young African tena upya. Huko nako tukienda, beki wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club huyo ni Yusufu Mlipili amejiunga na klabu ya DTB ya ligi daraja la kwanza Championship kwa mkataba wa mwaka mmoja akitokea klabu ya Kagera Sugar. Kwa hiyo beki wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club huyo ni Yusufu Mlipili amejiunga na klabu ya DTB ya ligi daraja la kwanza Champion kwa mkataba wa mwaka mmoja akitokea klabu ya Kagera Sugar. Huyo ni DTB. Okay, twende upande wa pili. Klabu ya Coastal Union nayo ya huko mjini Tanga kunani, nayo imeweza kutangaza aliyekuwa kocha wa Gwambina Maurice Medo kwa mkataba wa miaka miwili. Kwa Medo ni raia wa Marekani na pia anachukua nafasi ya Juma Mgunda ambaye atakuwa mkurugenzi wa ufundi. Kwa klabu ya Coastal Union ya Tanga imetangaza aliyekuwa kocha wa Gwambina imetangaza hiyo klabu ya Coastal Union ya Tanga imetangaza aliyekuwa kocha wa Gwambina Maurice Medo kwa mkataba wa miaka miwili. Medo raia wa Marekani anachukua nafasi ya Juma Mgunda ambaye yeye atakuwa mkurugenzi wa ufundi. Hiyo ni taarifa kutoka kule Coastal Union. Bila kusahau Simba Day. Simba Day nayo imepamba, imewaka moto. Simba Day imepamba, imewaka moto. Kwa hiyo katika kurasa wa hapa na pale tunaweza kuona kwamba ni tukianza na huyu kaimu wa afisa habari wameweza kukaimu hiyo nafasi ya habari wa miezi miwili. Mwezi ujao nitakuwa naondoka Simba naye naenda UK. Klabu itamtangaza afisa mpya kwa mchakato unaendelea kukamilika. Kwa yule kaimu wa kwanza aliyokuwepo atatoka kidogo wa Simba Sports Club na atakuja mpya atatangazwa ambaye atakaa kwenye hicho kiti ndani ya miezi miwili. Kwa katika ukurasa wake aweza kutuandikia, anasema kwamba Simba ni ile ile, mashabiki ni wale wale, na niliowaacha 2013 kilichobadilika sana ni Simba inaanza kuwa klabu yenye watu wenye heshima zao. Sasa hivi kuna watu kama kina Dr. Janabi, akina Mo Dewji, kina Baba, lakini pia sasa kuna mabadiliko kwenye Simba Sports Club. Kwa hiyo huyu kaimu aliweza kutangaza hiyo. Bila kusahau huyu nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta amerejea nchini Ubelgiji. Kwa hiyo Mbwana Samatta baada ya kutoka Belgium sasa amerudiko tena kule na sababu zake atatueleza kiundani zaidi. Kwa hiyo nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta amerejea nchini Belgium kunako klabu ya Royal Antwerp FC akitokea Fenerbahce ya Uturuki kwa mkopo. Bila kusahau leo Tanzania waenda kukikita kule Congo DRC. Leo Tanzania anaenda kukipiga kule Congo DRC katika mechi za kufuzu kuelekea kombe la dunia. Kwa hiyo kikosi cha Taifa Stars kimeondoka nchini jana jioni, kwa leo kimeshatua na kwenda DRC Congo kwa ajili ya mechi wa kufuzu kombe la dunia la Qatar 2022 utakaopigwa Septemba 2 katika viwanja vya Lubumbashi Congo. Stars itaondoka na wachezaji 23 huku ikimwacha nyota wake John Bocco ambaye ameachwa kutokana na kuwa majeruhi. Kukosekana kwa Bocco, nafasi yake itachukuliwa na Simon Msuva na Mbwana Ali Samatta ambao watacheza pamoja eneo la ushambuliaji. Kwa katika dondoo za michezo nimeweza kukudondosa hizo mbili tatu ambazo tumeweza kuzipata kwa muda huu. Asanteni sana.